Kuna muda kama tunakuwa watu wa wakiwa.
Wakiwa kwa sababu gani?
Kuna mambo yani head remember, head remember, unakumbusha matukio ya zamani.
Eh? Eh, eh. Ehe.
Kwa hiyo wazee kama hawa hawana budi kuimba.
Mm.
Unamwona huyu?
Mm.
Huyu kala anaweza akakupuka hapo mbio. Kwa hiyo usipomshika ukamwambia tulia, anakumbuka mbali.
Mwache bwana bibi wa watu.
Wazee wanakumbuka walikuwa na watoto wenye akili zao na hekima.
Mwache ala. Mm. Mm.
Mungu amewachukua, amewaleta kina Kijiwenongwa ambao wanaumiza mioyo.
Mm. Usimkumbushe bibi wa watu mwanae.
Hamna, lazima umkumbushe. Huyu binadamu ni Muislamu, lazima umkumbushe matukio yake.
Sasa hivyo unaposema hapa anaweza akaamka mamkuu akaanza kulia.
Kama huyu mama namuona ana majanga na yeye mwakani tukapata majanga. Kwa maana kuna muda wanatoa zile sauti za rohoni zile za tenzi za moyo.
Eh. Mm. Haki ya Mungu.
Sasa unasikia
Huyo bibi anakuwa anaimba.
unashangaa wale mapaka pale juu ya bati yote, yaani paka paka ndio mama za usiku saa 8.
Jamani.
Lakini mioyo inasema waimbe ili ipumzike. Mioyo yetu ina maumivu.
Mtihani.
Mioyo imepigwa misumari.
Sasa bibi yeye anaimbaga nini? Lakini mimi nacheka hivyo anavyoimba.
Huyu mama ana nyimbo, sio alikuwa mwimba kwaya huyu.
Ah. Lakini unajua huyu ni basi tu kwa sababu watu wanamchukulia poa, lakini kama ingekuwa ndo kipindi hicho anaimba hivi, huyu sikuti hata saizi msanii mkubwa tu. Sema labda uko kwa hivi kabila gani vile?
Huyu kama msanii, si tumfanyisha msanii gani?
Msukuma. Huyu anajua kuimba, sema tu ndo hivyo kwa sababu maisha.
Hajua hata kuimba, anaimba mawazo tu. Wewe umeona akiimba?
Anaimba mawazo ndio, lakini akiimba
Sio wote tunakaa vitako vitandani tunamsikiliza yeye, sauti inamtokea rohoni, kaa na filimbi hapa. Hivyo kuimba mchezo. Kuwa kama kina Nandy mchezo.
anaweza. Zai, huyu anaweza labda kwa haya.
Kwanza akianza ile sauti inakuja lifua hapa mbele kali na tuna sana, analungwa na kumtoa kwenye kifua. Ujue huyu mawazo kaiba hapa. Ogopa mtu mwenye kifua kichosogea mbele hapa, ni anajaza mawazo.
Kwa mawazo amemjaa.
Mawazo yamemjaa.
Hamna bwana.
Kwa hiyo ndio maana anaimba tenzi ya Yesu.
Sasa Zai alafu.